Uende nami Bwana, usiniache kabisa, kwa sababu wewe ni ngome yangu.
Father, in the name of Jesus Christ,
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
I give you all the glory and praise, and I glorify your holy name.
nakupa utukufu wote na sifa, na nalitukuza jina lako takatifu.
I know you are the merciful Father.
Ninajua wewe ni Baba wa rehema, ni Baba wa msamaha, ni Baba mwenye upendo na mwema, Baba mwema wakati wote.
You are the forgiveness Father. You are the lovely Father and a kindly, a good Father always. Father, we thank you for this wonderful day
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya siku hii nzuri na ya ajabu ambao umetupatia kwa faida ya utukufu wako na sifa zako.
that you give us for the sake of your glory and your praise. What can we say, O Lord?
Tuseme nini, e Bwana,
More than thank you for everything.
zaidi ya kusema tunashukuru kwa kila kitu?
Thank you for your goodness.
Asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya rehema zako, asante kwa ajili ya upendo wako, asante kwa ajili ya kibali chako, asante kwa ajili ya wema wako.
Thank you for your mercy. Thank you for your love. Thank you for your favor. Thank you for your kindness. You remain a good God in our heart.
Umebakia kuwa Mungu mwema mioyoni mwetu,
You will never change to be a beauty in our heart.
kamwe hutabadilika kuwa mzuri mioyoni mwetu.
What else, O God?
Ni nini cha ziada, e Mungu?
Let your will be done.
Mapenzi yako yatimizwe, mapenzi yako yatimizwe.
Let your will be done. We pray and I believe.
Tumeomba na kuamini, amen.
Amen. Hello, people of God.
Watu wa Mungu,
I greet you in the name of Jesus Christ,
ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu, Mwokozi wa nafsi zetu, Mwokozi wa roho zetu.
our Lord and Savior, the Savior of our soul, the Savior of our spirit. Today is a beautiful day that the Lord has made for the sake of His glory.
Leo ni siku nzuri ambayo Mungu ameifanya kwa faida ya utukufu wake.
You know, we have the best teacher.
Unajua, tuna mwalimu bora zaidi, Roho Mtakatifu ndio mwalimu wetu bora.
Holy Spirit is our best teacher. Yes, this greetings is from Mountain Prayer,
Ndiyo, ndiyo, hii salamu ni kutoka katika mlima wa maombi, mlima mtakatifu.
the holy mountain. I am in somewhere in very highest of the mountain,
Niko mahali katika kilele kabisa cha mlima kwa ajili ya kuomba na sio kitu kingine.
just praying, nothing else. As you know,
Kama unavyojua,
a spiritual leader,
kiongozi wa kiroho
there is no way he can lead the children of God
hakuna namna anaweza kuongoza watoto wa Mungu
if he don't receive the instruction from God.
kama hajapokea maelekezo kwa Mungu,
Because the work that we are doing as a leader
kwa sababu kazi tunayoifanya kama kiongozi
is not a human work.
sio kazi ya kibinadamu,
It's not the work of the project of somebody.
wala sio mradi wa mtu fulani.
No, it's God's work.
Hapana, ni kazi ya Mungu, na kazi ya Mungu
And the work of God is to change people's mind
ni kwa ajili ya kubadilisha fahamu za watu
from dark to light.
kutoka gizani na kuingia nuruni.
The work of God is to save the soul of people.
Kazi ya Mungu ni kwa ajili ya kuziokoa nafsi za watu.
As you know, God is sending His only begotten Son
Kama unavyojua, Mungu alimtuma mwanaye wa pekee kwa kusudi maalum kuziokoa nafsi zetu, kwa sababu alitutaka sisi
purposely to save our soul, because He wanted us to be His son.
tuwe watoto wake.
So all of us men of God, our work is to have more time with God.
Kwa hiyo sisi sote watumishi wa Mungu, kazi yetu ni kuwa na muda zaidi na Mungu, ndiyo,
Yes. So that we can lead the children of God in the light way.
ili kwamba tuwaongoze watoto wa Mungu katika njia sahihi.
Darkness is not our portion.
Giza sio fungu letu, ndio maana wokovu ulikuja.
That's why salvation came. Yes, that's why salvation came, because darkness is not our portion.
Ndiyo, ndio maana wokovu ulikuja, kwa sababu giza sio fungu letu.
Darkness is not our portion.
Giza sio fungu letu,
That's why salvation came.
ndio maana wokovu ulikuja.
Darkness is not our portion.
Giza sio fungu letu,
That's why God give us His word.
ndio maana Mungu alitupa neno lake.
Yeah. This word
Hili neno
is for the salvation of our soul.
ni kwa ajili ya wokovu wa nafsi zetu,
And it's the salvation of our mind.
na ni wokovu wa fahamu fikra zetu.
As the Bible is telling us,
Kama Biblia inavyotuambia,
our mind must be transformed
fahamu zetu lazima zihamishwe ili kwamba
so that we can understanding the will of God.
tuweze kuyaelewa mapenzi ya Mungu.
So how our mind can be transformed,
Kwa hiyo fahamu zetu zinawezaje kuhamishwa?
our heart, our soul, and our spirit, is through the word of God.
Mioyo yetu, nafsi zetu na roho zetu ni kupitia neno la Mungu.
The word of God.
Neno la Mungu.
And you cannot read the word of God Like the way you are reading just other books.
Na huwezi kulisoma neno la Mungu kama unavyosoma vitabu vingine tu. Hapana.
No, this word needs a calmness time,
Hili neno linahitaji muda wa utulivu, mahali pa utulivu,
sensual place, meditation time.
wakati wa kutafakari.
Yes.
Ndiyo.
So it's very easy to, I mean, it will be very easy, Holy Spirit
Kwa hiyo itakuwa ni rahisi Roho Mtakatifu akuongoze.
to guide you. So we thank God.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu.
Let us hear what the Lord has to say about us.
Acha basi tusikie kile ambacho Mungu anacho cha kusema kwa ajili yetu.
Yes. Every time when a man of God is delivering the message,
Wakati wote mtumishi wa Mungu anapotoa ujumbe, maana yake ni ujumbe wetu,
meaning it's our message. It is not a human, but it's Holy Spirit.
sio mwanadamu, bali ni Roho Mtakatifu.
Sons of God, they understand and they obey.
Wana wa Mungu huelewa na kutii,
But sons of the world,
lakini wana wa kidunia hupuuza,
they ignore because they are not for God.
kwa sababu hawapo kwa ajili ya Mungu, wako kwa ajili ya ulimwengu huu.
They are for this world. They are satisfied for this world.
Wanatoshelezwa na vitu vya ulimwengu huu na sio kitu kingine.
Nothing else. Yes, but our work as a children of God
Lakini kazi yetu kama watoto wa Mungu
is to pray for all people so that they can understand the word of God.
ni kwa ajili ya kuwaombea watu wote ili kwamba walielewe neno la Mungu.
Yes. Now, Holy Spirit, he has something to tell you.
Sasa Roho Mtakatifu ana jambo la kukwambia.
As a Christian, every day is the word of God, and the word of God is every day.
Kama Mkristo, kila siku ni neno la Mungu, na neno la Mungu ni kila siku.
See the love of God.
Ona upendo wa Mungu.
See the stone.
Ona mawe, ona mawe.
See the stone. He's telling how God is good.
Inatuambia jinsi gani Mungu alivyo mwema.
See the nature trees.
Ona miti ya asili,
The tree that was not planted with a human being.
miti ambayo haikupandwa na mwanadamu.
Wow. I'm in very, very highest mountain.
Niko katika kilele cha juu sana cha mlima, kwenye mlima mrefu sana, kwa ajili ya kitu kimoja,
Highest mountain. For one thing, to hear what God has to say.
kusikia kile Mungu anachotaka kusema.
I'm afraid to lead the people of God
Ninaogopa kuwaongoza watu wa Mungu
according to my understanding.
kulingana na uelewa wangu.
No.
Hapana.
I want the guidance of God always
Nahitaji mwongozo wa kiungu wakati wote
so that I can lead the people of God goodly.
ili niwaongoze watu wa Mungu vizuri.
The message, the beautiful message to us is the will of God is our best, our true dreams.
Ujumbe ni kwamba mapenzi ya Mungu ndiyo ndoto yetu halisi.
The will of God is our best dream.
Mapenzi ya Mungu ndiyo ndoto yetu nzuri.
The will of God is our best dream.
Mapenzi ya Mungu ni ndoto yetu nzuri.
Remember, as a Christian, before being a Christian, we were religious people.
Kumbuka kama Wakristo, kabla ya kuwa Mkristo, tulikuwa ni watu wa dini, tulikuwa ni watu wasioamini.
We were non-believer. We used to have a different human dream.
Tulikuwa na njozi nyingi za kibinadamu.
A different human dream.
Njozi nyingi za kibinadamu.
Different dream.
Njozi mbalimbali.
Others, we used to dream to have house.
Nyingine tulikuwa tunaota ndoto za kuwa na nyumba.
If I will have a house, I will fulfill my dream.
Nikiwa na nyumba nitakuwa nimetimiza ndoto zangu.
Others, they used to dream to have the best cars
Wengine walikuwa na njozi ya kuwa na gari zuri
and other different dream.
na ndoto nyingine nyingine.
Others, they were dreaming to have the best job.
Wengine walikuwa na ndoto za kuwa na gari na kazi nzuri.
So still now, there are some people, they are still studying in the school.
Na hata sasa kuna watu bado wanaendelea kusoma mashuleni,
Still they have dream to work in the different biggest company.
bado wana ndoto za kufanya kazi kwenye makampuni mbalimbali yaliyo makubwa.
You are not born again.
Hujazaliwa mara ya pili.
If still you are walking in the dream that you used to dream when you were a non-believer,
Kama bado unatembea katika ndoto ulizoziota kabla ya kuzaliwa mara ya pili
and they walk on it,
na kutembea katika hizo,
still you are remaining in that dream.
na bado umebakia kwenye njozi hiyo, wewe sio mwamini.
You are not a believer. You are a non-believer.
Wewe ni mtu asiyemwamini.
You are not a believer.
Wewe sio mwamini, ni usiamini.
You are a non-believer. Why I'm saying it?
Kwa nini nasema hivi?
Because our dream should not be to own the things of the flesh.
Kwa sababu ndoto zetu haipaswi kuwa kumiliki vitu vya mwilini.
No, should not be our dream.
Hapana, haipaswi kuwa ndoto zetu.
How, as a Christian, we are dreaming?
Inakuwaje kama Mkristo tunaota ndoto?
It's your wish God to bless you to own your own car.
Matamanio yako ni kwamba Mungu akumilikishe gari lako.
Wow. Yet you are hearing most of people, they are dying
Wakati unasikia watu wengi wanakufa kwa ajali ndani ya gari.
with accident inside the car. So you can see a lot of dreams that we are dreaming
Kwa hiyo unaweza kuona njozi nyingi tunazoota
is for destruction.
ni kwa ajili ya uharibifu.
Human being will love more the thing that the end of those things is death.
Wanadamu wengi tunapenda vitu ambavyo mwisho wake ni mauti.
Yes.
Ndiyo.
Why should you focus there?
Kwa nini nielekee zaidi kwenye hayo?
Yes.
Kwa nini?
We must have one dream as a Christian.
Lazima tuwe na ndoto moja kama Wakristo.
Which is the best dream as a Christian?
Ni njozi gani iliyo bora zaidi kama Wakristo?
The will of God.
Mapenzi ya Mungu.
The will of God is our best dream.
Mapenzi ya Mungu ndiyo njozi yetu nzuri.
So meaning, if you shift your mind
Kwa hiyo maana yake, ukiuhamisha ufahamu wako
from thinking
katika kufikiri na kujua kwamba mapenzi ya Mungu ndiyo njozi yangu bora zaidi, kamwe hutaikosa mbingu.
and knowing that the will of God is my best dream, you will never miss heaven. The true sons of God, their dream is not to own the things of the flesh.
Wana halisi wa Mungu, njozi zao sio kumiliki vitu vya mwilini.
Remember, even religious people, non-believer, they own all those things without even prayer.
Kumbuka, hata watu wa dini pia wasioamini wanamiliki vitu vyote hivyo pasipo hata kuviomba, pasipo kuviomba.
Not even prayer. But you are a son of God.
Lakini wewe ni mwana wa Mungu,
You are still praying to have a car.
unaendelea kuomba kuwa na gari, unaomba kuwa na nyumba, wakati wasioamini wengine hawaendi hata kwa waganga wa kienyeji, lakini hawajawahi kuomba kuwa na gari, lakini wana gari.
You are praying to have a house. Yet a non-believer, others, they don't go even to the witch doctor. But they have never prayed to have the car. But they have a car. They have never fasted to have the land.
Hawajawahi kufunga ili wawe na ardhi, na wana ardhi.
They have land. But us, the children of God,
Lakini sisi watoto wa Mungu,
the children of the Most High God, the God who is owner of the world,
watoto wa Mungu aliye juu sana, Mungu aliye mmiliki wa dunia yote, wa kila kitu,
of everything, is the owner of all the knowledge of human being.
ndiye anayemiliki maarifa yote ya wanadamu.
We are still dreaming to have the best car.
Tunaendelea kuota kuwa na gari zuri, tunaendelea kutamani na tunaomba.
We are still wishing and we are praying. Huh?
Ha?
Which kind of prayer?
Ni maombi ya aina gani?
Our best prayer, our best dream is the will of God.
Maombi yetu mazuri, ndoto zetu nzuri ni mapenzi ya Mungu.
We are not the people of this world.
Sisi sio watu wa dunia hii.
No, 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 no.
Hapana, hapana.
After being born again, we are transformed.
Baada ya kuzaliwa mara ya pili tumehamishwa.
That's why our name is not the people of God,
Ndio maana majina yetu sio kwamba ni watu wa Mungu, ni watoto wa Mungu.
the child of God. Why?
Kwa nini?
Because we accept Jesus Christ to be our Lord and Savior.
Ni kwa sababu tumekubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wetu.
You are in church now.
Uko kanisani sahi, unanitazama.
You are watching me. Let me tell you one thing.
Acha nikwambie kitu kimoja.
Change. Come out from your human dream.
Badilika, toka kwenye njozi za kibinadamu.
Come out.
Toka.
Those things are too small.
Vitu hivyo ni vidogo sana.
The will of God is great more than what you are dreaming to have.
Mapenzi ya Mungu ni makubwa kuliko hicho unachokiota kwenye maisha yako.
Saying I'm a child of God is walking in one dream.
Kusema mimi ni mtoto wa Mungu ni kutembea kwenye njozi moja.
God values His will more than what we dream.
Mungu anathamini mapenzi yake kuliko kile tunachokiota.
My wish and my dream.
Matamanio yangu na ndoto yangu wakati wote.
Always. When I was a businessman those days, I was a young boy.
Kipindi kile nilipokuwa kijana mdogo mfanya biashara, nikasema nafanya nini hapa?
I say, what I'm doing here, is it God's will?
Je, haya ni mapenzi ya Mungu?
I needed the will of God.
Nahitaji mapenzi ya Mungu.
I've never dreamed about car.
Sijawahi kuwa na ndoto ya gari.
I've never dreamed about house.
Sijawahi kuwa na ndoto ya nyumba.
I've never had that kind of that dream.
Sijawahi kuwa na ndoto kama hiyo.
I was seeking for God's will.
Nilikuwa nikiyatafuta mapenzi ya Mungu.
Now, I'm in God's will.
Sasa niko kwenye mapenzi ya Mungu.
Yes.
Ndiyo.
I can be in the forest here,
Naweza kuwa msituni hapa,
sleep here, and feel happy.
nimelala na kujisikia furaha.
Why I'm happy?
Kwa nini nafurahi?
Because I'm walking in God's will,
Ni kwa sababu natembea kwenye mapenzi ya Mungu na sio nje ya mapenzi ya Mungu.
not out of God's will. And the will of God is great more than anything human being can have.
Na mapenzi ya Mungu ni makuu kuliko chochote anachoweza kuwa nacho mwanadamu.
Our peace, is not out of the will of God.
Amani yetu haipo nje ya mapenzi ya Mungu.
Our joy and everything beautiful is not out of the will of God.
Furaha yetu na kila kitu kizuri hakipo nje ya mapenzi ya Mungu.
So the will of God is our beautiful dream that we need to have as a Christian.
Kwa hiyo mapenzi ya Mungu ndio njozi yetu nzuri zaidi ambayo tunapaswa kuwa nayo kama Wakristo.
The will of God is our best, best, best dream that as a Christian we need to focus for.
Mapenzi ya Mungu ndio njozi yetu nzuri nzuri kabisa ambayo kama Wakristo tunapaswa kuitazama zaidi.
What he said Jesus?
Yesu alisema nini?
What he said?
Alisema nini?
What he said Jesus?
Yesu alisema nini?
He said one thing.
Alisema kitu kimoja katika kitabu cha Marko.
In the book of Mark,
Nimefika kitabu cha Marko sura ya 3
the book of Mark, chapter 3, verse 35.
na mstari wa 35.
Yes. The Bible is telling us,
Biblia inatuambia,
for whoever does the will of God is my brother and my sister and my mother.
kwa maana mtu yeyote atakayeyafanya mapenzi ya Mungu, huyo ndiye ndugu yangu.
He said anyone who will walk in the will of God,
Yeyote atakayetembea katika mapenzi ya Mungu, atakayefanya mapenzi ya Mungu.
he will do the will of God. Oh, he said Jesus, that one, he's my best son,
Yesu alisema huyo mtu ndiyo mwanangu aliye bora zaidi, rafiki yangu,
my best friend, my best friend ever.
rafiki yangu mzuri kuliko.
Who? Not the one who accepts Jesus Christ to be his Lord and Savior.
Sio aliyempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake.
Accepting Jesus Christ to be your Lord and Savior and walking in your own dream is not a salvation.
Kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi na kutembea kwenye njozi zako, huo sio wokovu.
Christ said, whosoever does the will of my Father.
Kristo anasema kwa maana yeyote atakayeyafanya mapenzi ya Baba yangu.
So you get it? So meaning, God, he values his will
Maana yake Mungu anathamini mapenzi yake kuliko njozi zetu.
more than our dreams. God, he values his will more than the thing that is pleasing us.
Mungu anathamini mapenzi yake kuliko vitu vinavyotupendeza.
Because the will of God is all about pleasing God.
Mapenzi ya Mungu ni swala la kumpendeza Mungu.
Yes, God, he cannot be pleased
Mungu hawezi kupendezwa
with our things.
na vitu vyetu.
With our things. Yes, because I'm doing this, you know.
Kwa sababu nafanya hivi,
You must live, so and so and so. Listen to me.
nisikilize,
Whether you live
iwe unaishi au utakufa, mapenzi ya Mungu kwa ajili ya Mkristo aliyezaliwa mara ya pili ndio yaliyo bora zaidi, ni bora zaidi.
or die, the will of God for born again Christian is the best one. It's the best one. Jesus himself, he said, whosoever does
Yesu mwenyewe anasema yeyote afanyaye
the will of my Father, that one is mine.
mapenzi ya Baba yangu, huyo ni wa kwangu.
Are you doing the will of God?
Je, unafanya mapenzi ya Mungu?
If you are not, you are not a friend of Jesus Christ.
Kama hufanyi hivyo, wewe sio rafiki wa Yesu Kristo.
Are you doing the will of God?
Je, unayafanya mapenzi ya Mungu?
Are you doing the will of God?
Unafanya mapenzi ya Mungu?
Seek to know the will of God.
Tafuta kujua mapenzi ya Mungu.
There's the end of money.
Kuna mwisho wa fedha.
There's the end of money.
Kuna mwisho wa fedha.
But there's no end of the will of God.
Lakini hakuna mwisho wa mapenzi ya Mungu.
Because the will of God is our best dream.
Kwa sababu mapenzi ya Mungu ndio njozi yetu nzuri zaidi.
Because this dream is satisfying God's heart.
Kwa sababu hii njozi inautosheleza moyo wa Mungu.
So being a Christian is all about satisfying the heart of our Heavenly Father.
Kwa hiyo kuwa Mkristo ni kuutosheleza moyo wa Baba yetu aliye mbinguni.
We are more dreaming in the thing that satisfies our life.
Tuna njozi zaidi za vitu vinavyotosheleza maisha yetu.
What the meaning of being born again?
Sasa nini maana ya kuzaliwa mara ya pili?
Oh, just reject born again.
Ukatae kuzaliwa mara ya pili.
Resist born again.
Kataa kuzaliwa mara ya pili.
Yes.
Ndiyo.
So that you can walk in a human dream.
Ili utembee kwenye njozi za kibinadamu.
But indeed, if you're a Christian, if you're true born again Christian,
Lakini hakika kama wewe ni Mkristo, kama ni Mkristo aliyezaliwa mara ya pili kweli, chunguza, chunguza na tafuta kujua mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako na kutembea katika hayo.
search, search, and seek to know the will of God upon your life and walk on it. Walk on it.
Tembea katika hayo.
Because he said Jesus, whosoever does the will of my Father,
Kwa sababu Yesu amesema, yeyote afanyaye mapenzi ya Baba yangu, huyo ni wa kwangu.
that one is mine. So you can see what you are doing.
Kwa hiyo unaweza kuona sasa, je, hicho unachofanya ni mapenzi ya Mungu?
Is it the will of God? I think those who love God, they understand what I mean.
Nafikiri wale wanaompenda Mungu wanaelewa anachomaanisha.
Come out from your own dream.
Toka kwenye njozi zako.
You used to be non-believer.
Ulikuwa ni usiamini,
You used to be a religious person.
ulikuwa ni mtu wa dini, bado unatembea kwenye ndoto zile zile, na sasa umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, unatembea kwenye njozi hiyo hiyo.
Still you walk in the same dream. And now you accept Jesus Christ to be Lord and Savior. You are walking in the same dream. What the meaning of salvation?
Nini maana ya wokovu?
No, no.
Hapana, hapana.
Being saved is to be transformed from the old man to the new man,
Kuokolewa ni kuhamishwa kutoka mtu wa kale na kuwa mtu mpya, kutoka gizani na kuingia nuruni.
from darkness to light. How you can enter in the light with a dream that you used to have when you were in the dark?
Unawezaje kuingia nuruni na njozi ulizokuwa nazo ulipokuwa gizani?
How can you enter in the light,
Unawezaje kuingia nuruni katika ulimwengu wa nuru
in the world of light, with the same dream that you used to have
na ndoto zile zile ulizokuwa nazo
when you were in the world dark?
ulipokuwa katika ulimwengu wa giza?
No, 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 no. You must be transformed.
Hapana, hapana. Lazima uhamishwe.
Now, just see yourself, you are empty.
Sasa jione kwamba huna kitu,
You don't have any more dream.
huna njozi yoyote tena.
So search the will of God.
Sasa anza kutafuta, kuchunguza mapenzi ya Mungu.
Search to know the will of God and walk on it.
Tafuta kujua mapenzi ya Mungu na utembee katika hayo.
It is not my way.
Hilo sio neno langu,
Jesus' word.
ni neno la Yesu.
He said, whosoever does
Anasema yeyote afanyaye
the will of my Father, the will of my Father, that one is my lovely son, is my lovely friend, is my lovely mother, is everything about me.
mapenzi ya Baba yangu, mapenzi ya Baba yangu, huyo ni mwanangu mpendwa, ni rafiki yangu mpendwa, ni mama yangu mpendwa, ni kila kitu kwangu.
The Bible is telling us in the book of Romans.
Biblia inatuambia katika kitabu cha Warumi,
If somebody is here, there, the book of Romans, chapter 12, verse 1 up to 5.
kama kuna mtu umefika hapo kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 5, Biblia inatuambia
The Bible is telling us, beseech you therefore, brethren, by the mercy of God, that you present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable to God, which is your reasonable service, and do not be conformed to this world, but transformed by the renewing of your mind, that you may prove that is good and acceptable and the perfect will of God.
kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili, basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu.
Do you get it? But you must be transformed
Lazima mgeuzwe,
to renew your mind.
kufanywa upya fahamu zenu.
Hey, when we are transformed, what we supposed to do after being transformed?
Tunapohamishwa tunapaswa kufanya nini baada ya kugeuzwa? Anasema mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Do you get what I'm saying? What he said? Of your mind, prove what is that good and the acceptable and the perfect will of God. So you can see, even Apostle Paul, he was teaching the church, be transformed.
Umeona? Unaweza kuona sasa hata Mtume Paulo alikuwa analifundisha kanisa, mgeuzwe mioyo yenu, nafsi yako, roho yako.
Your heart, your soul, your spirit. Don't walk in the thing that they please your body.
Usitembee katika vitu vinavyopendeza mwili wako, inapendeza mapenzi yako.
It's pleasing your desire. No, you must be renewed and to accept
Hapana, lazima mgeuzwe na kukubali
the perfect will of God.
mapenzi makamilifu ya Mungu. Ndiyo, ndiyo, mapenzi ya Mungu
Yes, the will of God is our best dream ever.
ndiyo njozi yetu bora kuliko.
So a Christian, a born-again Christian, we must have one thing.
Kwa hiyo Mkristo aliyezaliwa mara ya pili lazima awe na kitu kimoja, lazima tuwe na njozi moja.
We must have one dream. Which kind of the dream?
Njozi ipi hiyo?
The will of God.
Mapenzi ya Mungu.
And everything good is inside God's will.
Na kila kilicho kizuri kiko ndani ya mapenzi ya Mungu, lakini
But we are still living with our dream inside the light.
tunaendelea kuishi na njozi zetu za kale ndani ya nuru.
You are still in darkness. You are still in darkness.
Bado uko gizani.
You must remove the clothes of your needs.
Lazima uondoe hilo vazi la mahitaji yako, lazima uliondoe.
You must remove it. I have never dreamed to have a car,
Sijawahi kuwa na njozi ya kuwa na gari, lakini Magari yako kila mahali.
but Car is everywhere. I've never dreamed, oh, to have a house,
Sijawahi kuwa na njozi ya kuwa na nyumba,
building the city. I've never dreamed maybe to have a beautiful wife.
najenga mji. Sijawahi kuwa na ndoto ya kuwa na mke mzuri, tayari yupo.
Already there. I've never dreamed to have anything about human.
Sijawahi kuwa na ndoto ya chochote cha kibinadamu, lakini Mungu
But God, He fulfilled in His will.
ametimiza hayo katika mapenzi yake.
Because what I need in my life
Kwa sababu nilichokihitaji kwenye maisha yangu ni mapenzi ya Mungu.
is the will of God. That's why my heart is not attached with anything.
Ndio maana moyo wangu haujaambatanishwa na kitu chochote chochote.
Anything. I can have maybe 16 million
Labda ninaweza kuwa na milioni 16
or other maybe 50 million or 100 million.
au labda milioni 50 au milioni 100.
I cannot afraid to give the poor because nothing I lose.
Siwezi kuogopa kuwapa hiyo maskini, kwa sababu hakuna nachopoteza, kwa sababu njozi yangu nzuri ni mapenzi ya Mungu na sio kitu kingine.
Because my best dream, it's a will of God, nothing else. So that's why I need even you to know one thing.
Ndio maana nahitaji hata wewe ufahamu kitu kimoja.
The will of God must be your best dream.
Mapenzi ya Mungu yanapaswa kuwa ndoto yako iliyo nzuri zaidi.
You will never lack anything.
Hutapungukiwa na chochote.
You are complicated life.
Unayafanya maisha kuwa magumu.
That's why you don't enjoy even your Christianity life.
Ndio maana hata ufurahii maisha yako ya Kikristo.
You are still in the darkness.
Bado uko gizani.
You are saying you are born again.
Unasema umezaliwa mara ya pili.
Uh-uh. You are not transformed.
Hapana, hujageuzwa.
To be born again is to be transformed.
Kuzaliwa mara ya pili ni kugeuzwa.
To come out from human dreams and to accept the will of God.
Ni kutoka kwenye njozi za kibinadamu na kuyakubali mapenzi ya Mungu.
Because the will of God is our best dream ever.
Kwa sababu mapenzi ya Mungu ndio njozi yetu nzuri kuliko,
The best dream ever.
ndio njozi nzuri kuliko nyingine.
You know, they may think, have a car.
Unajua,
They may say, have a car.
wanaweza kusema uwe na gari, pata hichi na hichi.
Have so, have so, so. No.
Hapana, kwangu mimi
For me, it's my prayer for you.
ni maombi yangu kwako,
God to change your mind and to make you to search and know His will.
Mungu abadilishe ufahamu wako na akufanye utafute na kujua mapenzi yake.
Not only to know His will, but to accept.
Sio tu kujajua mapenzi yake, bali uyakubali pia.
Because there are some people, they know the will of God.
Kwa sababu kuna watu wanayajua mapenzi ya Mungu, wanajua na wito wao pia,
They know even their call, but they refuse to accept it.
lakini wamekataa kukubali.
But the Bible is telling us, prove what is that good and acceptable and the perfect will of God.
Lakini Biblia inatuambia mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kumpendeza na ukamilifu.
Do you get it?
Umeona?
So most people, they may know what God wants in their life,
Watu wengi wanaweza kujua nini Mungu anahitaji kwenye maisha yao, lakini wasikipokee, wasiyapokee mapenzi ya Mungu.
but they cannot accept the will of God. Why?
Kwa nini?
Their life or your life, you think life is the things of the flesh.
Maisha yao au maisha yako, unadhani maisha ni vitu vya mwilini.
There are some people that used to be rich,
Kuna watu walikuwa matajiri,
now they become poor.
sasa wamekuwa maskini.
What are you benefiting if you have all what you wanted to have?
Utapata faida gani ukiwa na yote unayotamani kuwa nayo?
But our beauty as a Christian
Lakini kilicho kizuri kwetu kama Wakristo ni kufanya mapenzi ya Mungu.
is to do the will of God. But being Christian is to praise your heavenly Father.
Kuwa Mkristo ni kumpendeza Baba yako wa mbinguni.
And our heavenly Father, He cannot be pleased with our dreams.
Na Baba yetu wa mbinguni hawezi kupendezwa na ndoto zetu.
No.
Hapana.
Only His will. God, He values His will more than anything.
Mungu anathamini mapenzi yake kuliko chochote.
I'm saying our best dream as a Christian is the will of God.
Nasema njozi yetu nzuri kama Wakristo ni mapenzi ya Mungu.
The will of God is our best dream.
Mapenzi ya Mungu ndio njozi yetu nzuri zaidi.
Already we are transformed.
Tayari tumehamishwa,
We are in the kingdom of light.
tuko kwenye ufalme wa Mungu.
The will of our heavenly Father, yes, is our best dream.
Mapenzi ya Baba yetu wa mbinguni ndio njozi yetu nzuri.
Whatever our Father wants us to do, we do.
Chochote atakacho Baba yetu kukifanya tutakifanya.
Yes, as he said to me, my son, stop everything, come to the mountain.
Ndio kama alivyosema nami, mwanangu, acha kila kitu, njoo mlimani.
I said, yes, sir.
Nikasema ndiyo Bwana, ndiyo Bwana.
Yes, sir. I left everything.
Nikaacha kila kitu, sasa niko mlimani.
Now I'm in the mountain. You get it? Beautiful. Because God is said, come to the mountain.
Kwa sababu Mungu aliniambia njoo mlimani, njoo tuzungumze.
Let us talk. So he give me this message.
Kwa hiyo amenipa ujumbe huu, waambie watu wangu,
Tell my people, I'm not pleased with a human dreams.
sipendezwi na ndoto za wanadamu.
No, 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 no.
Hapana,
I'm pleased with one thing.
napendezwa na jambo moja,
My will.
mapenzi yangu.
The Bible is telling us in the same book of Psalms, chapter 40, verse 7 up to 8.
Biblia inatuambia katika kitabu hicho hicho cha Zaburi sura ya 40 mstari wa 7 mpaka wa 8.
If you are there.
Kama umefika hapo,
Yes. What the word of God is telling us.
neno la Mungu linatuambia nini?
Then I said, behold, I came in the scroll of the book, it written of me. I delight to do your will, O my God, and your law is within my heart.
Kitabu cha Zaburi sura ya 40 mstari wa 7 na wa 8, ndipo niliposema, tazama nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikiwa kuyafanya mapenzi yako, e Mungu wangu, ndiyo furaha yangu, na sheria yako imo moyoni mwangu.
Do you get it? So the joy of the heart that was inside David,
Umeona? Kwa hiyo furaha iliyokuwa ndani ya moyo wa Daudi
because he accepted to do the will of God.
ni kwa sababu alikubali kufanya mapenzi ya Mungu.
Yes, we are more seeking righteousness.
Ndiyo. Tunajitafutia haki zaidi.
We are more seeking to be perfect.
Tunatafuta zaidi kwa wakamilifu.
We are more seeking to be holy.
Tunatafuta zaidi kwa watakatifu.
That is useless thing.
Hivyo ni vitu visivyo na maana.
We must search and seek the will of God.
Lazima tutafute mapenzi ya Mungu.
To know the will of God, there's the pain and sacrifice.
Tuyajue mapenzi ya Mungu. Kuna maumivu na kujitoa sadaka, lakini mapenzi ya Mungu ndio mazuri zaidi.
But the will of God is the best. So meaning, the joy of the Lord inside David,
Kwa furaha ya Bwana ndani ya Daudi ilikuwa ni mapenzi ya Mungu.
it was the will of God. So meaning, the joy that David had
Maana yake furaha aliyokuwa nayo Daudi ni mapenzi ya Mungu.
is the will of God. After discovering knowing the will of God,
Baada ya kugundua mapenzi ya Mungu akasema, oh,
he said, oh, I'm God, I'm happy. What he's saying is, I love this place.
nina furaha.
He said, I delight to do your will, oh my God, and your law is within my heart.
Nalipenda sana hili eneo. Tazama nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikiwa kuyafanya mapenzi yako, na sheria yako imo moyoni mwangu.
Which law?
Sheria ipi?
The word of God.
Neno la Mungu.
Whatever God is telling you to do.
Chochote anachokwambia Mungu kifanye, maelekezo.
The instruction. Everything that we, oh, come on. So I want you to understand this.
Nataka uelewe jambo hili
To this beautiful day.
katika siku hii nzuri.
Search the will of God.
Chunguza mapenzi ya Mungu.
Search to know the will of God.
Tafuta kujua mapenzi ya Mungu.
Heaven is for those who walk in the will of God.
Mbingu ni kwa ajili ya wale tu wanaotembea kwenye mapenzi ya Mungu.
You can see, you're busy reading the book of Psalms. That's why you are reading even demons taking place.
Unajishughulisha kusoma kitabu cha Zaburi, na ndio maana unaendelea kusoma, lakini mapepo yanaendelea kuchukua nafasi pia.
Why?
Kwa nini?
Because it's only if you accept to walk in God's will, God, He will be with you.
Kwa sababu ni pale tu unapokubali kutembea katika mapenzi ya Mungu ndipo Mungu atakuwa pamoja nawe.
Make the will of God to become a best dream.
Yafanye mapenzi ya Mungu kuwa ndoto nzuri.
Yes, the will of God to be the best dream to us.
Ndiyo, mapenzi ya Mungu kuwa njozi nzuri kwetu.
That is true.
Hiyo ni kweli, iwe unataka au hutaki.
Whether you like or not. Yes, the message of God is for changing.
Neno la Mungu ni kwa ajili ya kutubadilisha.
The message of God is for changing.
Ujumbe wa Mungu ni kwa ajili ya kutubadilisha.
It is not my word.
Sio neno langu,
It's this what is written
ni hichi kilichoandikwa kwenye hii Biblia, hata kwenye Biblia yako pia.
in this Bible. In this Bible, even in your Bible. But who can see heaven?
Lakini sasa ni nani atakayeingia mbinguni?
Who?
Ni nani?
It's only the one who will accept and walk in the will of God.
Ni yule tu atakayeyakubali na kutembea kwenye mapenzi ya Mungu.
Oh, I love this word. The book of Matthew, chapter 7,
Nalipenda hili neno. Kitabu cha Mathayo sura ya 7
verse 21.
na mstari wa 21.
Verse 21. Where 21?
Mstari wa 21.
Yes. What is saying?
Biblia inasema nini?
21. Hey. No, I love this word.
Nalipenda hili neno.
No, be happy. You know, I've said one thing.
Nasema kitu kimoja.
The message of God
Ujumbe wa Mungu
is beautiful for the wise people.
ni mzuri kwa wenye hekima.
I mean, those who they accept.
Namaanisha watakaoupokea, lakini wapumbavu.
But foolish. Oh, you know, God. God is good all the time.
Unajua Mungu ni mwema wakati wote.
God is good all the time for those who walk in his will.
Ndiyo, Mungu ni mwema wakati wote kwa wale wanaotembea kwenye mapenzi yake.
God is good all the time.
Mungu ni mwema.
Look at it, God is good all the time.
Mungu ni mwema wakati wote.
It's good and very beautiful.
Ni mwema na mzuri sana.
As unexplainable God, mightily for those who walk in his will.
Ni Mungu asiyeweza kuelezewa, mwenye uweza kwa wale tu wanaotembea kwenye mapenzi yake.
May God help you.
Mungu akusaidie.
May God help you to know his will.
Mungu akusaidie kuyajua mapenzi yake.
May God help you to do his will before dying.
Mungu akusaidie uyafanye mapenzi yake kabla ya kufa kwako.
Before you dying, to do his will.
Kabla hujafa, uyafanye mapenzi yake.
What God is decided to do,
Anachokuelekeza Mungu kifanye.
God must help you to do.
Mungu akusaidie kukifanya.
I'm telling you, accept the will of God.
Nakwambia, kubali mapenzi ya Mungu.
What your father instructed you, make sure you don't die before finishing it.
Anachokuelekeza baba yako, hakikisha haufi kabla hujakimaliza.
Make sure you don't die before finishing it.
Hakikisha haufi kabla hujakimaliza.
The will of God is our best dream.
Mapenzi ya Mungu ndio njozi yetu nzuri.
What God instructed you. I'm talking to your heart. I'm talking to your heart.
Nazungumza na moyo wako.
I'm talking to your heart.
Nazungumza na moyo wako.
I'm talking to your heart.
Nazungumza na moyo wako.
I'm talking to your heart.
Nazungumza na moyo wako.
I'm talking to your heart.
Nazungumza na moyo wako. Nazungumza na moyo wako.
Search in your heart.
Chunguza moyoni mwako.
Search in your heart.
Chunguza moyo wako.
And cry unto him.
Na umlilie yeye.
Say, Lord my God, show me your will.
Mwambie Mungu wangu, nionyeshe mapenzi yako.
Show me your will.
Nionyeshe mapenzi yako.
Show me your will. I don't want to die before walking in your will.
Nionyeshe mapenzi yako. Sitaki kufa kabla sijatembea kwenye mapenzi yako.
I said heaven is for those who accept the will of God.
Nimesema mbinguni ni kwa wale wanaoyakubali mapenzi ya Mungu.
Okay?
Sawa?
True way into the kingdom of God.
Njia ya kweli kuelekea katika ufalme wa Mungu.
The Bible is telling us,
Biblia inatuambia,
not everyone who say to me, Lord, Lord, shall enter the kingdom of heaven, but he who does the will of my Father in heaven. Hey. Read it, read it.
Kitabu cha Mathayo sura ya 7 na mstari wa 21, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
It's not me. It is not me. Please, I'm sorry, it is not me.
Hapo sio mimi, sio mimi. Samahani, sio mimi.
It is not me.
Sio mimi.
It is Jesus saying, not everyone who say Lord, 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 he shall enter in heaven.
Ni Yesu anasema sio kila asemaye Bwana, Bwana, Bwana ataingia mbinguni.
No, it's only who does the will of my Father.
Hapana. Ni yule tu afanyaye mapenzi ya Baba yangu.
It is not my word.
Sio neno langu.
No, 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 no.
Hapana.
It is not my word.
Sio neno langu.
Maybe prophet is teaching us.
Labda nabii anatufundisha.
So, no, it is not my word.
Hapana. Hilo sio neno langu.
This is the word of our Lord and Savior Jesus Christ.
Hili ni neno la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
This word is in the Bible.
Hichi ndicho kilicho ndani ya Biblia yako pia.
The book of Matthew 7,
Kitabu cha Mathayo sura ya 7
verse 21.
na mstari wa 21.
Let us read again.
Hebu tusome tena.
Not everyone who say to me, Lord, Lord, shall enter the kingdom of heaven, but he who does the will of my Father in heaven.
Si kila aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Not everyone who said to me,
Si kila aniambiaye Bwana, Bwana
Lord, Lord, shall enter the kingdom of heaven,
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
but he who does the will of my Father in heaven.
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Simple.
Ni rahisi.
Don't have pain, you know I'm weak.
Usiseme sijui unajua mimi ni mdhaifu.
Yeah, it's all about not your weakness.
Ndio.
It's about are you in the will of God?
Sio swala la udhaifu wako. Ni swala la kwamba uko kwenye mapenzi ya Mungu.
If you are not walking in the will of God, I'm telling you, you cannot see heaven.
Usipotembea kwenye mapenzi ya Mungu nakwambia huwezi kuingia mbinguni.
It is not me. I'm saying our best dream must be the will of God.
Sio mimi. Nasema njozi yetu nzuri lazima iwe ni mapenzi ya Mungu.
We should not argue about it. It is not me.
Tusijadiliane kwenye jambo hilo. Sio mimi.
It is Jesus.
Ni Yesu.
It's not everybody who says the Lord, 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 Lord. He shall enter the kingdom of heaven.
Sio kila asemaye Bwana, Bwana, Bwana ataingia katika ufalme wa mbinguni.
It's all who he does the will of my Father.
Ni yule tu afanyaye mapenzi ya Baba yangu tu.
Only. Search the will of God.
Tafuta mapenzi ya Mungu.
Even though those who they are walking in the will of God,
Ingawa hata wale wanaotembea kwenye mapenzi ya Mungu
they look like they are foolish.
huonekana kama wapumbavu.
They look like a foolish.
Huonekana kama wapumbavu.
They look like a foolish.
Wanaonekana kama wapumbavu.
Take this message.
Chukua ujumbe huu.
You cannot see heaven.
Huwezi kuingia mbinguni.
Your salvation is useless if you cannot accept the will of God.
Wokovu wako hauna maana usipokubali mapenzi ya Mungu.
It's better to be the religious
Ni afadhali uendelee kuwa mtu wa dini au usiamini kuliko kusema umezaliwa mara ya pili Mkristo na utembei kwenye mapenzi ya Mungu.
or a non-believer more than saying you are born again Christian and not to walk in the will of God. What God instructs you to do
Mungu anakuelekeza kufanya nini?
matters.
Hilo lina maana kubwa zaidi.
Do it.
Fanya.
Forget searching to become holy.
Achana na kutafuta kuwa mtakatifu.
Forget searching to become righteousness.
Achana na kutafuta kuwa mwenye haki.
Forget searching to become good before the eyes of people.
Achana kutafuta kuwa mwema machoni pa watu.
Let people see you, you are bad.
Acha watu wakuone kuwa wewe ni mbaya.
But as long you are beauty before the eyes of God,
Lakini kwa kuwa wewe ni mzuri kwenye macho ya Mungu, inatosha.
it is done. It is done.
Inatosha.
I swear with my heart,
Niliapa kwa moyo wangu,
I will never teach my own teaching.
kamwe sitafundisha mafundisho yangu mwenyewe.
I will never teach about the things of the flesh.
Kamwe sitafundisha vitu vya mwilini.
I will teach about people to know God.
Nitafundisha kwa habari ya watu kumjua Mungu.
I will teach what God like.
Nitafundisha anachotaka Mungu.
I will never teach what people like.
Kamwe sitafundisha wanachotaka watu.
No matter how I am.
Haijalishi nitakuwaje.
As long I'm walking in God's will, I'm satisfied.
Kwa kuwa natembea kwenye mapenzi ya Mungu, hilo linanitosheleza.
So I read again.
Kwa hiyo nasoma tena
The way into the kingdom.
njia ya kuingia katika ufalme.
Not everyone who says to me, Lord, Lord, shall enter the kingdom of heaven, but he who does the will of my Father in heaven.
Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
It's not my word.
Sio neno langu.
Our best dream is the will of God.
Njozi yetu nzuri zaidi ni mapenzi ya Mungu.
Our best dream is the will of God.
Njozi yetu nzuri zaidi ni mapenzi ya Mungu.
Yes. The Bible is telling us, the book of Matthew 12, chapter 12 there, verse 50.
Biblia inatuambia katika kitabu cha Mathayo sura ya 12 na mstari wa 50.
For whosoever does the will of my Father in heaven is my brother and my sister. He said it. The same thing in the book of Mark, the same thing, even the book of Matthew, the same thing.
Amesema hivyo kitabu,
But the main is, we must make sure
lakini kubwa ni kwamba lazima tuhakikishe kwamba
the will of God is our best dream.
mapenzi ya Mungu ndio njozi yetu nzuri zaidi.
It's not my message.
Huo sio ujumbe wangu, ni ujumbe wa Roho Mtakatifu.
It's the Holy Spirit message. So is our message.
Kwa hiyo ni ujumbe wetu.
Heaven, you cannot enter.
Mbinguni huwezi kuingia.
He said Jesus is the way, truth, and life.
Yesu amesema yeye ndiye njia, kweli na uzima.
The way of heaven is Jesus.
Njia ya kwenda mbinguni ni Yesu.
But he said himself, you cannot come.
Lakini yeye mwenyewe amesema
You cannot come until you do the will of my Father on earth.
huwezi kuja mpaka utakapoyafanya mapenzi ya Baba yangu hapa duniani.
On earth. Do you see Jesus?
Umemwona Yesu eh?
I don't know which Bible you are reading.
Mimi sijui unasoma Biblia ipi.
Say, you cannot enter heaven.
Anasema huwezi kuingia mbinguni.
You cannot enter to heaven
Huwezi kuingia mbinguni
until you do the will of his Father.
mpaka umeyafanya mapenzi ya Baba yake.
Whosoever do the will of my Father,
Yeyote afanyaye mapenzi ya Baba yangu, huyo ndiye rafiki yangu mzuri zaidi.
that is my best friend. Search to know the will of God.
Tafuta kujua mapenzi ya Mungu.
Search to know the will of God.
Tafuta kujua mapenzi ya Mungu
And accept after knowing.
na uyakubali baada ya kuyajua.
That is salvation.
Huo ndio wokovu.
That is salvation.
Huo ndio wokovu.
That's salvation. No excuse.
Huo ndio wokovu, ndio. Hakuna udhuru wowote hapo.
Yes, no excuse. He said, Jesus, it's not my way.
Hili sio neno langu, anasema Yesu, ni neno la Mungu.
It's the word of God. I have never read it somewhere.
Sijaandika mahali popote, hapana.
No, this Bible is the word of God.
Hii Biblia ni neno la Mungu, limejaa maarifa.
Full of knowledge. Listen to me.
Nisikilize.
If you accept to do the will of God,
Ukikubali kufanya mapenzi ya Mungu na kutembea kwenye mapenzi ya Mungu, tayari maisha yako ni mazuri.
to walk in the will of God, already your life is beautiful. A beautiful life is not about having car and everything.
Maisha mazuri sio kuwa na gari na vitu vingi.
The beautiful life is having the assurance to see heaven.
Maisha mazuri ni kuwa na uhakika wa kuingia mbinguni.
That's it.
Hivyo tu.
The beautiful life is all about having the assurance
Maisha mazuri ni swala la kuwa na uhakika
to enter heaven.
wa kuingia mbinguni.
That's the beautiful life, not out of it.
Hayo ndio maisha mazuri na sio nje hapo.
And just he said, not everyone who said, Lord, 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 Lord,
Na Yesu akasema, sio kila asemaye Bwana, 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 Bwana Mungu wangu, Bwana Mungu wangu, Bwana mponyaji wangu, Baba Bwana mtoaji wangu,
or Lord my God, or Lord my Savior, or Lord my healer, Lord my provider, he will enter in the kingdom of heaven.
ataingia katika ufalme wa mbinguni.
No, it's all who does
Hapana, ni yule atendaye mapenzi ya Baba yangu duniani.
the will of my Father on earth. It's my prayer for you.
Ni maombi yangu kwako.
I do love you so much.
Nakupenda sana.
I do love you so much.
Nakupenda sana.
Take this message.
Chukua ujumbe huu.
It will help you.
Utakusaidia.
It will change your children. It will change your family.
Utabadilisha watoto wako. Utabadilisha familia yako.
Accept now the will of God.
Kubali sasa mapenzi ya Mungu.
Accept Jesus Christ to be your Lord and Savior.
Umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako.
It's just useless.
Haina maana.
Walk in the will of God.
Tembea kwenye mapenzi ya Mungu.
It's the best thing.
Ndio kitu bora zaidi.
He said, whosoever does the will of my Father,
Anasema yeyote afanyaye mapenzi ya Baba yangu,
the will of my Father, he will enter the kingdom of God.
mapenzi ya Baba yangu, ataingia kwenye ufalme wa Mungu.
He will enter the kingdom of God.
Ataingia kwenye ufalme wa Mungu.
Whosoever does the will of my Father.
Yeyote atendaye mapenzi ya Baba yangu.
This is the message the Holy Spirit gives me.
Huu ndio ujumbe alionipa Roho Mtakatifu.
Remember one thing.
Kumbuka kitu kimoja.
The will of God is our best dream.
Mapenzi ya Mungu ndio njozi yetu nzuri zaidi.
I love you so much.
Nakupenda sana.
I love you so much.
Nakupenda sana.
The will of God is our best dream. The will of God is our best life. The will of God is our best dream. The will of God is our best life. There is no way we can miss heaven. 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 The will of God is our best dream. The will of God is our best life. The will of God is our best dream. The will of God is our best life. There is no way we can miss heaven. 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 He said Jesus. He said Jesus. He said Jesus. He said, there is no way. He said Jesus. He said Jesus. He said Jesus. He said Jesus. God love you so much.
Mungu anakupenda sana.
I love you.
Nakupenda.
And I'm praying for you.
Na ninakuombea.
God love you so much.
Mungu anakupenda sana.
Thank you, Father, for this wonderful and beautiful message.
Asante Baba kwa ajili ya ujumbe wa ajabu na ulio mzuri.
Glory belongs to your holy name.
Utukufu ni kwa jina lako takatifu.
Thank you, Jesus Christ, for teaching us your word.
Asante Yesu Kristo kwa kutufundisha neno lako.
Thank you, Holy Spirit,
Asante Roho Mtakatifu
for reviewing us what is written in the Bible.
kwa kutufunulia kilichoandikwa ndani ya Biblia.
Our best friend, Holy Spirit.
Rafiki yetu mzuri Roho Mtakatifu, tuongoze tutembee kwenye mapenzi yako kwa faida ya utukufu wa Mungu.
Guide us to walk in your will for the sake of the glory of God. In Jesus' mighty name, we pray and we let us say amen.
Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, na wote tuseme amen.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.